Yes, mwalimu.
Hebu niambie, unaenda karibia karibia au umeshauza kabisa?
Be?
Nasema vipi, output ikoje, result ikoje? Kama unafanya assignment lakini na umezifanya nilivyoelekeza.
Assignment sijafanya, nilikuwa na matatizo kidogo, hata jana sikuwepo class.
Oh, pole pole.
Yeah. Lakini sales inaenda tofauti na mwanzo nilivyokuwa, inaenda vizuri.
Amen.
Yeah.
Rebecca?
Mwalimu, mimi nilifanikiwa kufanya ile assignment, niliposti kule, nimeona notification clicks, watu wameclick, watu 10 wameniambia kwamba zimekuwa clicked by today morning. Niliposti ile ile jana usiku. Ehe. Kwa hiyo kwa upande wa nanilii, kwa upande wa Facebook marketing sijafanya sales, lakini kwa upande wa my business, of course sales are there. Yeah.
Yeah. Na uliposti kwenye TikTok as well na Instagram zote umeposti?
TikTok nimeposti ndio leo jioni.
Au hujaposti jana?
Nimeposti jana baada ya hapa sikupost. Kwa sababu nilikuwa na vizia ni posti jioni jioni ambao watu wanakuwa active, wanatoka makazini, wanapita kujifurahisha, ndio nimeposti.
Okay. Doris, na wewe any feedback?
Mi kwa upande wangu sale naona ya kawaida, mdogo mdogo sana.
Eh.
Sijui ni watu wanafanya saving ya holiday au pia kwa sababu sijaweka sponsor wala sijafanya chochote, ila kwa hizi content ambazo nimezitengeneza mpaka sasa hivi imeniongezea confidence na pia yani engagement imeongezeka, ila kwenye upande wa sale ya kitu ambacho nimekitangaza sio kihivyo, yani nilikuwa nauza vitu vingine tofauti na hiyo ambayo content nimezitengeneza. Kwa hiyo I don't know niweke kwenye eneo gani, ila so far ni mdogo mdogo, sijajua tufanye nini tena, tuongeze nini.
Haya, basi unajua kwenye kitu ambacho tunakifanya hapa na nyinyi pia muhimu mnakifanya analysis. Yaani kama tulivyosema, lazima watu wakikwambia Doris, ukispendi dola 1,000 unapata matokeo gani, uwe na jibu. Unajua kwenye biashara tunakuwa tunachukua wepesi sana kuspendi pesa kwenye matangazo na nini, lakini hatujui exactly how do we justify dola 500 niloitumia, dola 300, hatuwezi. Kwa hiyo Doris, hiyo analysis tunaifanya, that's the best one. Ukijua hapa nimespendi dola kadhaa, matokeo ni haya. Hapa nimetengeneza organic content, matokeo ni haya. Hapa nimefanya kwenye Facebook market, matokeo ni haya. Hii itakusaidia kuallocate nguvu zako sehemu ambako inakupa matokeo zaidi, huku una test other means ili zije kusupport matokeo yako ya siku yote. This is so good. And kusema ni gani cha ziada unaweza kukifanya ili kudouble mauzo yako, always will you look within. Unajua tunapendaga kuuliza watu hivi tunafanyaje huko mitandaoni, but look within. What is one thing ambacho hatujakifanya so far ili tuweze kudouble matokeo yetu? Number one, labda tumeshataja kitu tunachokiuza, benefit zake, bei yake, incentive mtu atakazopata, nini hatujakifanya. So utakuta mambo kama vile hatujajibu maswali, labda hatuja demonstrate, labda hatujafanya social presentation kwamba mtu amenunua. So everything we want to do lazima tuangalie within. Kwa hiyo hata sasa hivi ingekuwa mfano darasa limeishia hapa, jibu ni kwamba everything you do kwenye social media you look within. Je, hichi kitu nishakifanya, mbona matokeo sijapata? Je, nimefanya katika taratibu sahihi? Je, nilivyofanya hivi inatosheleza? Je, naongeza nguvu ya ziada? Hilo ndo la kuzingatia la msingi sana, ila kwa sababu tuko na course outline yetu, tutapitia ile course outline, lakini the idea ni kuangalia kama Doris, sasa hivi wewe una yale maswali ambayo watu wameuliza, ulitengeneza content kuuliza maswali mengi, waliendelea kuuliza maswali?
Ah, yeah. Wameendelea kuuliza maswali na wengine kama nimejikuta naanza kuandaa nini, kuandaa content au kuandaa maudhui kwa ajili ya kusaidia kujibu kama jana ambavyo umeelekeza. Kwa ndo nilikuwa nafanya hiyo.
Ambako unaona ndo nilikuwa nataka kukwambia kwamba you see what else to do, unajibu zile maswali yao kupitia content zingine. Unajua, ngoja nikuulize swali. Hebu kila mtu aingie DM yake ya Instagram. DM yako. Wote tuna Instagram, si ndio? Eh? Wote tuna Instagram.
Ndiyo.
Ingia kwenye Instagram utaona kuna primary, simeona primary, general, alafu kuna request.
Yeah.
Ingia kwenye requests.
Kwangu hamna.
Hamna any request.
Mm.
Hebu ingia Sara kwenye request, Rebecca, Pendo, Charity.
Mwalimu, mimi kwenye request ndo uwanja wangu wa nyumbani. Every time I have new content.
Mi kwangu zipo mwalimu.
Sina.
Mwalimu, umesema kwenye request tuangalie nini?
Kwenye request una request zote zozote zile?
Mimi ninazo.
Mi zikija na kama hivi niki accept inaenda labda primary au general.
Primary au general, si ndio?
Yes.
Kwenye request ukizi accept itasema primary au general, kitu cha kawaida, ila nasema una messages kwenye request au hujazijibu?
Ndiyo, mimi ninazo.
Mimi sina.
Mimi sina.
Hauna.
Mimi ninazo mwalimu.
Kama una request ziko kule, basi zile request zijibu, zijibu zile request.
Ndiyo.
Hiyo ndo namna ya kuangalia within. Mtu akikwambia if you want to help your business look within, anamaanisha angalia yale ambayo bado hujayafanya.
Mm.
Charity, hizo request jibu. Inawezekana umepishanaga na mteja hapo au ku close. Inawezekana umepishana na mtu ambaye anaweza kuunganisha na mteja, so unazijibu zile request DM zile unazijibu. Hiyo ina push sana kwenye kuzalisha sales, kwa sababu kama hapa mmenotice this class the idea ni push more sales, push more kipindi cha high na una push in four stages.
Ndiyo.
Stage ya kwanza tuna identify opportunities. Opportunities ni kwamba so far sisi tuna soko ambalo liko empty, tunaweza tukalifaidi end of the year na Januari. Opportunity tuliongea tulionao ni kwamba watu wana haraka, kwa hiyo wanaweza kufanya maamuzi hata ni impulsive. Jambo la pili tunatengeneza mkakati, comprehensive strategy. Mkakati wenyewe ni upi? Ndio huu tunaujenga mimi na nyie hapa kwamba how are we going to post it, how are we going to create content, itakuwa katika mtindo gani? So we create strategy, baadaye tunaifanyia kazi strategy, ni kama tunavyoenda sasa hivi tunaifanyia kazi, kisha tunaangalia outcome. Kwa hiyo iwe katika hiyo mtindo. Nimewatumia hii document, unaweza mkaiangalia kwenye document mtakumbuka. So kwenye kuuza tunaangalia opportunity, tukatengeneza mkakati, tunautumia ule mkakati, tunaangalia tuna evaluate ule mkakati. Ni muhimu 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 sana. Sasa leo kwanza kutoka kuna swali hapo tumeelewana eh? Tumeelewana eh?
Ndiyo.
Yeah. Now let's talk about right content sasa. Unajua mwanzo tulivyoanza tulikuwa tunaonyesha uwazi, tuna save time. Kwa hiyo tume save time, tukaonyesha uwazi, lakini pia tukawa tumesema tuna save time, alafu so saving time, lakini pia tunaonyesha uwazi, being clear, clarity, alafu namba tatu tunazingatia habit, purchasing habits za wateja, consumer behaviors. Now kwenye kufanya hayo mambo, I wanted to understand another thing.
Lazima kuwa kuna right content ambayo aliuliza, kuna mtu aliuliza jana, ni content zipi ambazo zinaweza kaleta wateja wanunue ambazo ndo Jackie anasubiria. Kuwa na right content kipindi cha high demand season, lazima to generate more of UGC contents. Nani anazikumbuka UGC content au anazijua? Rebecca, ukumbuke UGC content au umezisahau? Jacqueline, amjui UGC content? Nani anazijua? Doris, unajua UGC content?
Mwalimu, ni user generated content, eh?
Yes.
I'm sorry, nilikuwa mbali kidogo na simu.
So UGC content kuna utofauti tofauti namna ya kutumia UGC content. Mfano, Doris, unakumbuka content ulitengeneza kaleta maswali?
Sorry mwalimu, nilikuwa mbali. Ulikuwa unauliza UGC content.
UGC content, yeah.
Ni nakumbuka ni something user generated content. Kama unawaelekeza wateja kwenye matumizi ya hicho kitu.
Yeah. Sasa UGC content ina pande mbili. Upande wa kwanza ndo Doris ulichotengeneza content ya kuonyesha ile supplement na kadhalika. Ile ni your side. The other side, Doris, lazima mtumiaji akiwa nyumbani kwake, akiwa njiani, akiwa wapi, aonyeshe anaitumia. Inaonyesha a proof kwamba hichi kitu ulichokielekeza namna ya kutumia, kuna mtu kaelewa na anatumia. Ambapo hapa mara nyingi tunatengeneza UGC ili kuencourage wateja wa share experience zao za zile bidhaa yako, ili kutengeneza authenticity, ili wateja wengine nao washawishike. For instance, nani anapajua Dubai kule kwenye jangwa alafu hajaenda? Yaani unapajua na hujaenda. How many are we?
Mimi hapa.
Ya Charity mwingine?
Na mimi.
Ehe.
Wengi.
Tuko wengi. Swali, ulipajuaje?
Tulipajua mtandaoni.
Mliona mtu kapost, si ndio? Eh?
Ndiyo, tuliona mtandaoni.
Yes. Sometimes watu wanawenda kufanya matumizi makubwa au wananunua bidhaa fulani au huduma fulani kwa kuona wengine wakifanya. Ndio maana if you really want to double your sales, unataka ku increase more sales, unataka kufanya watu wanunue vitu vyako, you need to create UGC content ambayo inaonyesha upande wa mlaji au mteja au mtumiaji. UGC content ya upande wa mteja au mtumiaji ina drive more sales na userious mkubwa kuliko UGC ulioifanya wewe. Doris, umepata maswali mengi kwenye hiyo content. Now the second step, Doris, mtafute mtu aonyeshe hiyo bidhaa yako, anaonyesha naye anaitumia.
Mm.
It will buy so much trust kwa sababu watu wataona okay, kumbe kweli watu wanatumia, kumbe ndo process anazoelekeza ndo hivyo zinatumika hivyo hivyo. It will buy so much trust na wengine wataanza kusogea kwako. Kama sisi tulivyoona Dubai jangwani, tumepatamani, tunaona na si we wish to go there, wish to go there. Ile wish inatokana na kitu tulichokiona mtumiaji kafanya. Kwa hiyo I want you to create more user generated content kuhusu bidhaa au huduma yako ili ku drive more encouragement kwa watu ambao bado hawajatumia waweze kununua, na wale ambao tayari washatumia zimeisha wapate wazo la kuongeza tena bidhaa. Sawa jamani,
Ndiyo, samahani mwalimu.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu, hapa ni kwamba kama nimekuelewa vizuri ni kwamba hata tunapokuwa na wateja tuwa rekodi au tuchukue picha au kielelezo chochote kwamba wamefanya biashara na sisi na tuviposti.
Ila kwa consent ya mteja, usimrekodi kama hajakuwa tayari atakushtaki. Unaambia tu are you okay? Are you comfortable?
Oh,
Sawa, unamrekodi, unapost.
sawa.
Biashara nyingi huwa zinatumia paid UGCs. Paid UGCs ni content zile zile za user generated, lakini umemlipa mtu afanye. For instance, let's say Jack au labda Doris for instance. Doris anaweza kamlipa mtu Akamwambia onyesha huko nyumbani kwako Sinza, huko Kinondoni, sijui Temeke, Salasala, unakoroga hiyo bidhaa yangu unakunywa, alafu unasema thank you Doris, I've got my product, na hapa nachanganya sasa kama ulivyoelekeza, alafu kunywa. Kumbe sio nzuri tu, haina test hivyo, it's good. It's a little bit sour lakini ni nzuri. This is good. Thank you Doris, nitakupa matokeo baada ya wiki. Thank you. Ile content Doris ukaiposti kwako au ukacollaborate naye, it will increase more attention na itaongeza more value kwa sababu tumemsikia mtumiaji. Nikwambie mfano, Rolls Royce au simu za iPhone ama simu za Samsung wanajua wakiileta sokoni hiyo bidhaa, wewe utakuwa na maswali mengi. Wanajua sasa, tungesema jamani, mambo vipi, tunaitwa Rolls Royce, tunauza gari yetu, gari yetu ni luxury, tunauza bilioni 3. Bilioni 3 hawa na kichaa. Kwa hiyo Doris, wanachokifanya wanampa mtu ambaye unamuidolize, Rihanna, sijui Jay-Z, sijui nani, alafu anaonyesha na ride. Unavyoona sema ah, si ana magari ya kishua bwana, ana magari ya kishua. Wewe unaenda unatamani na wewe kuichukua. For instance, kuna kipindi kilivuma watu wakawa wanafanyaga zile white party. Hata kuna marafiki zetu wanasema, Rebecca, kuna party tunachukua Airbnb, sisi tunaenda Zanzibar, kuna party. Ile party Rebecca, wana focus kununua bidhaa ambazo hawazitumii mara kwa mara. Utakuta ni walevi tu, walevi wa nani wa mvinyo huko barabarani wa kawaida, lakini siku yenyewe party leo Rebecca wanajifanya wanakunywa Hennessy, sijui Bacardi, sijui Ciroc. Kwa sababu gani? I tell you why. Marketing genius wa hizo party anaitwa P Diddy. Huyu huyu P Diddy alipewa ile Ciroc aiuze, akaona nikisema niuze Ciroc madukani haitauzika, akaandaa white party, all white party, akasema hizi ni exclusive parts na haulipi kiingilio, unaalikwa. Watu wakifika kule wanakuta ni Ciroc zinauzwa tu. Wao wanawaambia Ciroc ni kinywaji cha watu watafutaji, watu fulani hivyo wamejiweza, yani hao watu ni watu. Ile notion akaisambaza dunia mzima. Aliposambaza dunia mzima ikiwemo Tanzania na Afrika, kuna mtu anaitwa Zari the Boss Lady, naye akawa anafanya zile Zari All White Party, alitoka P Diddy. So ile notion ilitengeneza idea kwamba ukitaka kuenjoy party ya watu fulani waliojitafuta, kinywaji ni Ciroc. Kila mtu anaamini hichi kinywaji cha watu fulani. So experience anayoonyesha mtumiaji ina apply effect kubwa sana kwa watumiaji wengine, kwa sababu ile tunasikiliza kutoka kwa mlaji wa kweli. Hata sasa hivi nikikwambia sasa hivi Upendo, hii benki X inakopesha milioni kadhaa ufanye biashara. Swali la kwanza Upendo linakuwaje?
Eh?
Benki X inakopesha milioni 50 ufanye biashara. Swali la kwanza linakuwaje kutoka kwako?
Benki gani?
Benki X
Ah, okay. Swali la kwanza nilitaka kujua interest kwanza.
ni ndogo sana, 1% au 2%.
Alafu wakati wa kukopa lazima niangalie business yangu inaendaje,
Labda inahitaji msaada wa fedha.
kama inahitaji msaada wa fedha. Lazima niwe interest kuchukua.
No, kuna swali ambalo ulikuwa unajiuliza, ngoja nikusaidie. Lazima utauliza nani aishaye kuchukua mkopo?
Yeah.
Yes.
Wanakopesha? Wewe ushauchukua? Sijauchukua. Yaani lazima uulize. Kwa hiyo hicho ni swali la kwanza na kuwa nalo mteja. Doris, hiyo bidhaa yako nzuri kweli. Ushamuuzia nani? Ah, wanatumia watu wengi hata kana Duka Huru. Mbona uwapost? Because sometimes wateja wanataka kuona kitu alafu ukishaona tu. Ndio maana Doris, mkitumiaga watu mashuhuri ukawapa bidhaa yako ukaposti, ukawaposti, inaleta mauzo sana.
Mm.
Haleti wateja wapya, ni wale wale wa kwako ambao wana madauti ndio wanakuja.
Yes.
Ndio maana kuna mtu anaanza biashara yake mpya anatumia influencers, hafanikiwi. Lazima ugenerate organic traffic kwanza, organic reach yako ipande pande kidogo, kisha ndo utumie wale watu, kwa sababu ukiwatumia moja kwa moja ni kama moto wa kifuu. Wakishakuacha unafifia, unafifia hapo, una cha kusema kingine.
Mnamkumbuka Msigwa
Msigwa, yes.
alioa kina Diamond?
Alioa kina Diamond ya.
Ile ilikuwa ni marketing plan ya kutengeneza attention ile afanye biashara. So umeona baada ya yale maskendo kuisha, mnamsikia tena?
Hapana.
Amepotea.
Kwa sababu lazima ugenerate kwanza organic traffic yako, organic reach yako, ndo uende ukafanye paid growth. Ndio maana mimi ninavyomuona mfanya biashara kaingia mtandaoni kafungua account leo, kesho anafanya sponsored. Wewe ukiacha sponsored yani huna cha kufanya kingine, endelea na sponsor yako tu mwanzo mwisho, kwa sababu you will never chill. Nilikutana na Chris, Chris Outfit akiwa na Mama Shade, akiwa na kina Fadhili Outfit back in the days.
Yeah.
Nikamwambia Chris, kama unaweza usifanye sponsor, acha wafanye sponsor. Lakini nisetie tu, ngamia na kusetia, lakini usifanye. Chris akaacha kufanya sponsor. Sasa hivi Chris anaonyesha ana views milioni 25 kwenye dashboard yake. Reach si milioni 25. Kwa sababu gani? Organic content. Organic content zinakutengenezea watu loyal. Lakini paid growth inatengeneza watu wanaokuja kwa sababu ya advantage ya kupata kitu, kununua kitu, kupunguziwa bei na kuondoka. So ukiacha kufanya tangazo, it means your account haina engagement. Ambao mnapata hiyo shida, mmeshajua tatizo nini? Takiwa uanze na organic strategy. Kisha ile organic
Ndiyo.
Mwalimu samahani, naomba urudie hapo kidogo tena. Umesema organic
ili yani, okay, ilitakiwa unapoanza biashara unaanza na organic growth. Ukishaanza na organic growth, unajenga watu wa kukariri, wa kuzoee, wa kukariri, wa kuzoee. Ukishajenga base ya watu ambao hata usipoposti au hata ukiposti they are there. Sasa unaweza kufanya sponsored ads, au unaweza ukamlipa msanii akutangaze, au unaweza ukamlipia content creator kufanya tangazo, unaweza ukalipa redio au TV. Lakini umeanza tu zero, ukasema mimi naenda kumlipa Zuchu, Zuchu njoo press conference. Jamani, press conference tuko na Zuchu. Umekaa kidogo, Mwijaku nitangazie, Doto Magari tangaza, Duka Huru nawe nitangazie, eka na sponsored. Wewe uko kwenye paid growth. Paid growth ina tendency ya kuongezekaga bei. Organic growth ina tendency ya kupunguzika bei. Mimi have been running organic muda mrefu sana. Organic, organic, organic muda mrefu sana. In a way, naam Grace.
Mimi nilikuwa ibadani, nimechelewa, tunaingia.
Okay. So in a way, kwa hiyo organic yangu sasa hivi nikisema miweke tangazo la $5, mtu ambaye alikuwa anafanya run ads muda wote akifanya $10, mimi nitamzidi traffic. Kwa nini? Kwa sababu nimeshajenga organic traffic ambayo imesaidia kutengeneza data. Instagram, TikTok, YouTube lazima wapate taarifa, taarifa za umri, taarifa za location, taarifa zao za namna wanavyotumia mitandao, taarifa za wapo, vitu vingi. Zile taarifa ndo ukifanya sponsored, wanachukua zile taarifa, wanaangalia similarities, vifananio vinavyofanana na hizi taarifa. Nani huko mkoa huu mwingine, huyu hapa ana umri gani? Huyu hapa ana jinsia gani? Ana fiti. Mwingine huyu. Ndio maana kufanya tangazo sponsored ndani ya masaa 12 mpaka masaa 48 haupatagi ile mwamko unaotaka wewe. Ikivuka masaa 48 sasa utaanza kuona ka traffic kanakuja, kama wewe at least una engage. Ile kama hauengage kabisa, hufanyi organic content, hufanyi chochote, itafika mpaka masaa 72, iko very slow. Hapo wanasema da, mgoro langu inapotea tu. Ni kwa sababu wana generate data za umri wa watu wanakuangalia, jinsia yao, how fast wanaweza ku purchase, mara nyingi, je, wanapatikana wapi? Je, mitandao wanatumia muda gani? Zile taarifa ukishapata ndo wanajua namna ya kulizungusha zile tangazo lako la sponsor. Kwa hiyo the idea ni kwamba tunatengeneza UGC content ili kuzalisha organic traffic, organic growth. Ile organic growth inatengeneza organic conversion. Ile organic conversion inatuletea wateja organic. Wateja organikia hawajaji kuuliza nipunguzie bei. And never, never on earth. Naomba nikupeni mfano. Kwani Doris, mimi nina kampuni iko legal, mimi nafanya legal compliances zote za serikali, hamna kitu. Mimi wafanyakazi pay and everything. Kampuni imesajiliwa, ina uwezo, inaweza kudeliver. Kwani Doris, mimi nashindwa kufanya tangazo la sponsor, nikasema jamani, kuna darasa shilingi 30,000 njooni hata 300. Watu wakaingia, nikachukua hela zangu nikaweka mfukoni nikaondoka.
Nashindwa kufanya tangazo akasema nafanya social media management, kama huwezi kuendesha account nifanyie. But do you know why ninakwepa, Doris?
Ndiyo, why?
Nataka nijitengeneze high value customers. Wako wateja aina nne. Kuna mteja wa kwanza anaitwa cheap customer, kila mtu anamjua na kila mtu ashakutana naye. Hey, Doris unauza bei ghali Doris, punguza basi. Unampunguzia 5,000. Jamani ndio 5,000, sio nipunguzie hiyo laki, hiyo laki ya nini? Yaani anatakaga kutoa hadi mshipa wa roho. Alafu kuna
Okay.
mteja wa pili ni mteja ambaye ni mgumu. Yaani Doris huyo mteja ni mgumu tu, hataki kuelewa. Ndio umenipa hiyo bidhaa yako, lakini sasa unanipaje bidhaa yako alafu unanikatia simu hewani? Si tulimaliza kuongea. Wewe ndio ulimaliza kuongea. Mimi nilikuwa na yangu ya kuongea, lakini nilikuuliza una kuongeza ukasema hapana. Ah, wewe tu una roho mbaya, fanya biashara ovyo. Yaani ni mpaka unajiuliza saa nyingine nifanyeje sasa nielewe? Akuelewagi tu. Ukimwangalia yani ndio unafundisha binti zako watu angalie hivi. Alafu mnakaa biashara na kufa. Kwani una shida gani? Unagubu kila saa gubu. Huyo ni mteja difficult. Alafu kuna mteja namba tatu ni mteja anayejua. Anajua quality, anajua value, anajua thamani na kila kitu. Alafu mteja namba nne anaitwa high ticket clients. Ngoja niambie kuambia wateja hao wawili Doris. Mteja ambaye ni sophisticated, anajua kitu, na mteja ambaye ni high value wako hivi. Hawa wateja Doris hawapati kwa kufanya matangazo. Never. Tell me otherwise. Hawapati kwa kufanya matangazo.
Kwa hiyo wanakuja kutokana na nini mwalimu?
Okay. Nataka mwingine pia aulize swali kwa sababu najua hapo mmeanza kuwaza haupati kufanya matangazo, ulikuwa una shida gani? Jamani, walioshtuka hivyo wako wapi?
Tupo.
Mwalimu, mimi mmoja wapo.
Mwalimu, pia nimeshtuka.
Wote mmeshtuka, si ndio eh?
Ndiyo.
Mwalimu, mimi na swali.
Yes, Upendo.
Mfano mimi peji yangu ilikuwa mpya kabisa, ni ndogo.
Ehe.
Nimefanya hizo ads za kulipia. Ni kweli ulichokuwa unakiongea, kama ads ikiisha hauoni wateja, unaona wale wale ambao walikuwepo wananunua.
Eh?
Wapya utaona labda ambao wale ambao wamenunua wamewarecommend. Kama nimepata bidhaa kwa fulani fulani ndo unawaona. Sasa ilikuwa haikui kabisa, kwa hiyo nimefanya ads mpaka imeenda imefika sasa hivi kuna watu 1,000. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo unafanyaje?
Ni sawa, hamna ulichokosea. Nakupa tu mikakati ambayo unaweza ukaiboresha kwenye biashara yako. Number one, kwa nini haupati hawa wateja wawili high ticket customers na sophisticated customer kwenye kufanya matangazo? Kwa sababu gani? Naomba nimuulize mtu mmoja swali. Doris, washa mic.
Ndiyo,
How long have you known Dukahuru account?
almost kama miaka 2 3.
Darasa gani umeingia kwenye madarasa yangu ya online?
Sijawahi kuingia. Hii ndo la kwanza.
Hilo la kwanza.
Mm.
High ticket customer ili wapate, kuna tabia ya kwanza wanapenda, wanakufuatilia.
Mwalimu samahani, hapo hapo ulivyokuwa unamuuliza Doris.
Subiri Grace, subiri, subiri Grace. Hawa Grace, wateja wako wanakupa hela nyingi Grace, wanakufuatilia 3 years, 2 years, 1 year, wanataka kuona una maintain unachokisema. Kwa anakuangalia hivi. Doris anasema kuhusu afya, urembo, afya, urembo, quality ya content zake nzuri, feedback nzuri, comment anajibu vipi? Okay, let me try.
Ni kweli unajua mwalimu, kwa sababu mimi nimekujua, sijui nikwambiaje. Kuna mtu ashakutaka kunilipiaga ticket, kuna kipindi ulifanyaga event Sinza, Eunice na kina Danaomi wakaniambiaga tu tunakulipia, nikasema hai, siendi mimi.
Yeah. Yes. So high value I mean high ticket customers na sophisticated huwa wana tabia ya kutaka kujiridhisha. Yaani ndio maana ukifanya tangazo la ads na nini, ukiona kanunua yani kashajiridhisha kila kitu ndo kanunua, lakini normally hawanunui kwenye tangazo, wao wananunua baada ya kuridhika. Yaani hata ukishusha bei, hata mfano Doris ameangalia content Dukahuru, anaiona, anaona matangazo, anaona feedback za wanafunzi, anaona bana,
Mwalimu unanichamba.
anaona kama ngoja kwanza kidogo. Tena kuna ile style ya kucha ile. Ngoja kidogo bana, unajua inawezekana zingine wanaambiana na mashoga zao kwa chumba zake. Kwa hiyo ngoja tuone. Unaona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mbona naye anakuwa sasa hivi ana kampuni. Sasa kazi na mabenki yeye.
Okay, ngoja tuone sasa ata maintain muda gani? Mwaka wa tatu hakuwa bwana, mpaka kaajiri sasa hivi. Ngoja nyingine nione na mimi naweza kupata kitu gani. So yule ni high ticket client, ni mtu ambaye anataka kujua kusini, mashariki, kaskazini kuna nini before sijaenda, kwa sababu high ticket client hawanunui kutokana na bei wala bidhaa wala brandi, wananunua kutokana na hisia. Nakuuliza swali lingine, kwani ukiwa na gari yako tu Corolla au IST, ukitaka kwenda Arusha ufiki Doris?
Unafika?
Grace, unaendesha gari gani?
Mimi?
IST, IST, pikipiki, bajaji.
Haya, pia sasa swali langu Grace, kuna mtu kaenda kununua gari la milioni 600 ili afike Arusha kama unavyoona afika Arusha. Why? Status. Status.
Status.
Status ni hisia. Kwa hiyo wateja high ticket hawafanyi kitu chochote kama hisia yao haijakaa vizuri. They need to feel a sense of classy. The sense of, ndio maana kuna mtu ananiambia Dukauru bana, akaunti yangu nimeambiwa si unaweka classy sana. Of course niweke classy kwa sababu let me tell you something guys and hear me very carefully. Mimi before sijawa coach nimeajiriwa since 2009 mwishoni 2010 nimefanya kazi Star Times. Yaani mimi ni mtu nilikuwa nimeajiriwaga na maisha yangu. I know. Rebecca, unataka kusema?
Na nitaka nicheki. Acha za stori za Star Time mwalimu. Leta zile za Sumbawanga.
Bana ni mingi. So nachokwambia Rebecca ni kwamba ukisikia mtu anakwambia Rebecca usikae class sana utakosa mume, mwambie mimi siolewi na wanaume cheap. Kama hawezi kufika level zangu aachane na mimi, mfupa wa baba yake. Huwezi kumwambia eti mtu eti Doris kaa kawaida kawaida utapata mume. Doris, does it make any sense?
No.
Maanake how you position your business ndo ita communicate lugha ya wateja wako. Imagine Doris, hivi akaunti yako hapa amekaa hivi, hapa kakaa hivi, hapa kakaa hivi, hapa kapiga samba. Unafikiri utapata mteja gani Doris?
Sipati, sipati. Utapata wala kawaida.
Lakini Doris lakini Doris nikikuona wewe na Mina Ali mmefanya kitu, I'm like okay, she mean business. Habari sasa hizi unapatikana wapi? Napatikana nini? Ah, okay. Because the way you position your product, watu nao watumia, it says quality. It says quality. Ndio maana quality ni sauti inayosikika japo hujaongea. Quality ni sauti inayosikika japo hujaongea. Kuna namna tu ukipaka perfume fulani tunajua perfume ni bei ghali. Yani the way inavyonukia.
Yes baby, yes baby.
Yani kuna namna inanukia kama inanukia sana mara kidogo mara yani katina kai. Yani it says come. Na kuna perfume ukipaka tunasema dada yangu, hii paka nimepata mafua shoga yangu, kaa kule mbali. Ya Kariakoo hiyo. The way you say quality au you say value sio the way you speak by our words. Ukisema maneno tu na quality, wewe una quality because quality inaongea yenyewe. Kwa hiyo tunaposema be a little bit classy, hatumaanishi eti utakosa wateja. Doris, watu wengi wanakimbilia, niliwahi kuambia, niliwahi kuwachorea si mna kalamu na karatasi, choreni msalaba niwafundishe kitu. Grace anakijua, Jacqueline anakikumbuka, hata Rebecca anakumbuka. Doris, Charity, Upendo, I think hamkijui. Chora chora msalaba hivi niwafundishe kitu.
Tayari.
Tayari.
Msalaba kushoto, kushoto juu andika A.
Kushoto juu. A.
Alafu kulia juu andika B.
C, B.
Mwalimu, kulia juu.
Yes.
Ah, ah, je, samahani, naomba nirudie. Si msalaba ni juu.
A B C D. A B C D. Chini ya A kwe C, chini ya B kwe D. Simeelewa sasa?
Ndiyo.
Ndio.
Now, hayo ni makundi manne ya wateja tuliozungumza: cheap client, difficult client, wateja wanaojua value na wateja wanaweza kulipa hela nyingi kutokana na hisia au status. Katika hiyo ABCD, kundi A lina wachache, siwapi in terms of percent, lina wachache, watu wachache.
Ambao ndio cheap, mwalimu.
Nataka sasa ndo utanijibu. Kundi A lina watu wachache, let's say 9%. Andika 9%. Ni makadirio, hizi sio namba sana.
Ndio.
Alafu kundi B lina 11%. Sawa?
Ndio.
Alafu kundi B lina 5%.
D.
Kundi B baba. Alafu kundi C lina 75%. 75 eh?
Kundi C lina 75.
Yes. Haya, naomba mnijibu maswali sasa. Charity, Upendo na Doris. Rebecca, kama uikumbuki pia unaweza ukachukua na Grace na Sara pia hii hatujai kufanya. Swali langu sasa.
D hujasema. D hujasema.
D ni 11%, D dada.
D. Ah, okay.
B 5%, A 9%, C 75%.
Sawa.
Tayari eh?
Ndio.
Ndio.
Swali linakuja. Swali niulize.
Ndio.
Hiyo 75% ni idadi kubwa ya wateja wako hapo. Kwa nini wako hapo? C ndo la asilimia kubwa ya wateja. Kwa nini wako hapo?
Kwa sababu ya bidhaa bei nafuu.
Sababu bidhaa.
Bei nafuu.
How much are they willing to afford kutumia? Yes, Sarah. Sarah naye ameonyesha mkono. Ni kiasi gani unaweza kuspend ya watu? The highest.
Mwalimu samahani, yani nilipo network inasumbua. Naomba samahani, nimeingia katikati, sielewi kidogo. Nahisi kama
Hamna shida.
nimekuta maswali.
Kwa sababu inarekodiwa Sarah, unaweza ukaitazama tu. Na hiyo umeshaichora hiyo msalaba wetu eh?
Nimekuta
Naam. Kweli network inasumbua Sarah. It's okay Sarah, tuna rekodi, kwa hiyo utapata tu ile rekodi yetu, hamna shida. Na kama utapata swali kwenye rekodi utauliza tu tena, tutakujibu, usijali. Haya, turudi swali kwenye Doris na Upendo na Charity.
Sawa.
Hawa 75% wako wengi kwa sababu ya kwanza, sababu gani?
Hawa ni Ni cheap, wanafuata urahisi.
Wanafuata urahisi. Je, how much are they willing to spend?
Kidogo.
How much exactly? Minimum.
35.
Depending on hicho unachouza. Kama yani tuseme kama mimi ni wateja wale wa kununua viwanja vya milioni 5, 3.
Now, nisikize kwa makini sasa hapa Doris, kwa nini nilikuwa nasema be little bit classy?
Ndio.
Guys, be little bit classy.
Ndio.
Unaona Tanzania, soko letu la Tanzania lilivyo limebebwa na hii 75%. Yaani Doris, sasa hivi ukitaka tu Doris, panda ndege nenda South Africa, okota sufuria pale za shilingi 3,000 3,000, njoo da. Jamani, sufuria 3,000 3,000, kila mtu apike. Dunia nzima inakuja Dar es Salaam. Tanzania nzima inakuja kununua.
Ndio.
Kwa sababu hawataki classy people. Wanataka watu ambao watanunua, wataenda na they don't care kwamba sio wanajenga brand, sio, they don't care. Hawa ubaya wao ni kwamba hawakusaidii kwenye kukua, hawakusaidii kwenye kupata watu wengine. Kwa sababu gani? Wewe nikupe tabia zao zielewe. Naigiza. Unakutana na rafiki yako Charity katoka Kariakoo kununua kibanio cha nywele. Unamuuliza, ndugu yangu umenunua wapi hicho kibanio cha nywele? Kuna duka Kariakoo nimeingia, sio mtaa gani, sio mzima, sio mimi sielewi bana, mimi duka Kariakoo kachukua nikaondoka. Hata duka alilonunua akumbuki. Do you think anaweza kumrecommend mtu kwenye duka kweli?
Ndio.
Hapana.
Mm.
Hapana.
Hawa ndo wanakwambia unajiweka klasi sana, hatuwezi kuja maduka ya vioo sio ma AC, asiingii huko. Unaishi miaka 96 95, maduka ya vioo is not a big deal kama zamani kwamba ukiona maduka ya vioo basi bei no, tena unakuta bei rahisi kuliko unakwenda kusagura huko. Mimi nilikuwa tunaweka zulia ofisini ili la kutandika red ofisi nzima, tukapigiwa bajeti almost milioni 3.5. Guess what? Tumeenda kununua nani Mlimani City, hilo lo zulia kwa 900,000, 960.
Mmeingia mal pale boss.
Alafu ni client wetu sasa, just imagine. Na tumempata baada ya kununua bidhaa kwao ndo tukapewa kazi na GSM.
Wow. Nice.
Sasa Doris, angalia, kuna mtu anaenda Kariakoo, Kariakoo ndo zulia bei rahisi, anaogopa vioo vya Mlimani. Huyu mtu nafikiri Doris anatoka kundi gani? Ila asilimia 75.
Ndiyo.
Kweli.
Sasa Doris, bidhaa yako au asilimia 75 Doris wanaweza kuspend a dollar. A dollar. Alisema Billnass tunaishi chini ya dola moja, ndo hawa tunaishi chini ya dola moja ni hawa. Yaani hawa Doris, ukifika ukimwambia unauza shilingi ngapi Doris? Inauza shilingi 7,000.
Mm.
Sasa na hela. Tukasagura sagura, kuna mtu anauza 5,000 bwana. Shoshe. Anatafuta mpaka 5,000, unakuta 5,000 na mpana. Unajua wale watu ambao unawapunguzia bei alafu wanahisi kama kumbe ningeomba punguzo kubwa. Nimeomba tu umelikubali. Yaani unaona kama ulivyokubali haraka haraka, kumbe angeendelea kukupress labda ungekubali zaidi. Kumbe no, wewe umekubali kwa sababu huyu mtu straight. Hawa ndio wanabeba kundi mbili. Kundi la kwanza ni hawa cheap client na difficult.
Mwalimu, mwalimu samahani, mimi na swali hapo kidogo tu.
Yes. Yes.
Ukikutana kwenye biashara, ukikutana na mtu wa hivyo huyo wa cheap, unafanyaje? Mfano mimi nimepost bidhaa, kuna mtu aliniuliza bei, nikamjibu pale chini, akatokea mtu mwingine au ndo cheap akamtagi yule, yani kama kajibu afu akamtagi akamwambia, lakini yuko too expensive. Ukikutana na mtu kama huyo unafanyaje?
Kama kina unaona ile comment inakuharibia na ni sifa yako ikute, kama haikuharibia achana nao kama hujaiona, ila usiwajibu kwa sababu ni watu ambao hawana impact.
Okay.
Akija milada yako kusemesha kwenye comment yako, jibu jibu, upendo kishoni, niambie tu mchana yote, kwa sababu akiongea there is impact. Lakini sasa mtu kama huyu hana influence yoyote, hiyo account yake either posti kabisa au kaposti picha moja ya ovyo, watu hawawezi kwenda kwa. Kwa hiyo ni watu ambao hawana impact kwenye biashara, na ndio maana hebu nitajie kampuni kubwa duniani mashuhuri tano. Kwanza
Apple,
Epo.
Apple, ya pili,
Meta,
ya tatu
Tesla.
nani?
Tesla.
Tesla, ya nne,
Microsoft,
ya tano.
Amazon.
Hizo kampuni zote ulizozitaja hazidili na kila mtu. Tesla, nenda kanunue Tesla kama unaweza. Huwezi. Kwa sababu gani?
Huwezi.
Makampuni yanayofanya vizuri duniani hayahangaiki na kila mtu, ila yanamtangazia kila mtu, yanauzia watu wachache. Kosa la biashara yoyote ni kujaribu kutaka kumridhisha kila mtu. That will be your failure. Kumbuka tu ni Nokia. Nokia alitaka muuzie kila mtu, yaani kila mtu awe na Nokia. That is the way you fail, kwa sababu unaondoa kitu kinaitwaga fear of missing out ama scarce. Doris,
Yaani mwalimu, mimi hapo ndo nilikuwa nataka kujua. Kila siku kila najiuliza swali, mimi nawauzia watu gani, na bado sijaweza kupata majibu. Naomba nisaidie. Ukiwa naelezea hivyo naweza nikapata majibu.
sawa. Sasa hili kundi la asilimia 75 ni wateja ambao mimi honestly kutoka moyoni na uzoefu wangu kufanya biashara ya training 8 years, sikushauri uwe nao na uwa entertain. How to avoid them? Kuwa na sentensi moja, no no, yani usipepese jicho, usifanye tu sijui, sema no, no, sijui, no. Hawa ukisema tu sijui, anasema unataka, yani anakwambia tuliingia kwenye simu ukaniambiaje? Nilikwambia dada nitakujulisha, sasa ndo nimekuja. Yani hawa ni difficult, yani it's difficult to deal with them. Mimi kuna wakati nilikuwa najaribu kutaka kumbeba kila mfanyabiashara na petipeti na petipeti, we akifanya pata matokeo, akifeli, yani ameniambia yani anageuka like Why don't you say something nice? Hawezi. Kwa hiyo don't deal with these people, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuwa wanamanipulatiwa na namba, na mtu yoyote ambaye anabadilishwa na namba sio mtu mzuri. Hawa ukiwa unauzia kitu 10,000, akatokea mtu anauza 3,000, wanaenda kwa 3,000. Yule 3,000 akatoka kwa 1,500 anaenda kwa 1,500. Wakienda sehemu kwenye bure, wanapelekwa kwenye bure. Yaani hawa wanaondoka muda wote, hawana loyalty. Hawana kabisa. So leave these people be.
Kweli mwalimu.
Twende kundi D. Kundi D kuna 11%. Ni kina nani hawa? Hawa ni wateja ambao wao cha kwanza wanajua quality ni nini, wanajua ubora wa kitu ni nini, lakini tu wanaamua yani huo wakupatisha hasara. Hivi Doris, unanunua hizo nani supplement shilingi ngapi? Yaani hizi mpaka zifike hapa kama milioni 5 hivi. Moja moja shilingi ngapi? Moja moja na gharimu 150,000, ukiongeza na gharama kodi za serikali ni 200,000. Kwa unauza 600,000. Da. Asa Doris, unipe ndugu yangu, kwa hiyo 200,000 nikatumie, eh? Mimi mtu wako, alafu mimi nitakuletea watu wengi Doris. Mimi unajua pale mjengoni najulikana. Mimi nipe kwa 200,000, mimi nitakunadi mbele. Hao Doris wako hapo. 11%. Kila mtu anataka advantage. Kuna mtu akishapata namba duka huru, sasa kaka nitakutafuta bana, mimi na biashara yangu hiyo nataka tukae. Huyo ni wa 11%. Yaani anatafuta engo ya kupata advantage bila kuspend zaidi. Engo. Charity, unamjua yule mwenye nani? Asa ongea naye bana tu. Hao tuko hapo hivi 11% kwa sababu gani? We are looking for an angle, a cheap chicken a bone, kaugepo anyhow, so I can get more benefit from you without you realizing. Na ndo maana naomba niwaambieni hichi kitu kutoka moyoni na sipepesi. Tanzania watu wengi wanatumiwa, watu wengi wanatumiwa. Either kuna mtu anaweka hela yake pale kwa Rebecca, Rebecca una shine huko, tajiri, lakini Rebecca hela zako nyuma, kuna mtu anakutumia kwa jina lako. Wewe unaonekana Rebecca una hela, mwisho wa siku ana withdraw hela zake zote pap, unabaki na kakorola kako. You like, biashara imeanguka, imeanguka tu, so what? Lakini ulitumika. Acha hivyo, watu fulani fulani wana mashuhuri, wana kitu fulani, kuna watu wanawatumia nyuma. Wale watu ndo hawa 11%. Yeye anataka duka huru, unajua wewe kwa sababu una experience and you're knowledgeable. So kuna watu nimeongea nao, I just want you to go and train them. Unajua alafu sasa usiweke tamaa kaka, kwa sababu nataka nijenge reputation nzuri ambayo unaweza ukakua na wewe, mimi nikakua ukakua. Yaani tunasaidiana, unajua. Sasa nataka uende ni Nairobi. Kwa hiyo mimi nitakulipia flight, hoteli, nitakucompensate kidogo. Na unasemaje? Nitakupa milioni 2 hapo, unasemaje? Yeye kana kuchukua kule 30 million. Ni kwa sababu anatafuta more advantage, wako 11%. Doris kama hujakutana nao wewe kaa kimya, lakini hawa kukutana nao Doris anataka paka uchomoe paka kidonge kimoja. Yaani kuna saa unamuuliza, are you serious? Like nifungue the whole thing.
Yaani nimeshakutana naye. Kuna mwingine namkumbuka kabisa, yaani kila siku kumwangalia mpaka unajisikia vibaya. Yaani anataka kukukandamiza, yani to the point mpaka yani huna pa kupumulia. Yaani anataka kugawana na yeye kama hadi shilingi 5,000 ya mwisho. Yaani anakupigia hesabu mpaka ya mwisho. Ni mimi najua kila kitu. Sasa kwa nini usifanye kama unajua?
Fanya. Na hawa ndo wako mtandaoni wanasema upendo umekosea hapo. Charity wewe ni dada, unauzaje real estate? Hawa wako wengi Charity. Kwa sababu gani? Wanaendeshwa na uoga wao.
Kweli. Mwalimu mwingine anakuambia hiyo hicho kitu UK bei rahisi, agiza kama na wewe ni rahisi, au usafiri na wewe. China tu bei rahisi, si usafiri na wewe lipa tiketi ya ndege milioni 4 kama unayo.
Wanapiga Yani watu wanapiga sana watu. Yani imagine iPhone unauza dola 99, dola 900 iPhone unauza milioni 5.
Mwalimu. China yani vitu yani vio vitu buku buku. Yaani unakuja kuwa anatupika kata tiketi milioni 4 katuletee kitu cha buku tukione.
Nenda, tiketi za ndege zipo, nenda. Hawa watu 11% Doris, wengi ni watu wetu wa karibu. Nilikuwa nimeacha hiyo part nimalizie mwisho.
Yes.
Yaani hapo umeongea mwalimu, wengi ni watu wetu wa karibu.
Anatafuta tu namna ya ku afu Doris, unajua siku hizi unajisikia sana baada ya biashara. Mtandao unakufanya unakuwa unajifanya umekuwa ushakuwa star. Mimi ndugu yako kabisa, kweli mimi ndugu yake anashindwa na ndio maana ukikuta ndugu zetu, marafiki zetu ambao hawajaweza kuelewa hii wanalalamika sana kuhusu sisi. Leo simuone hivyo Doris, yule ana roho mbaya sana dada, msimuone hivyo.
Kweli.
Nyie mumjui, mimi ndo ndugu yake. Ana roho mbaya huyu dada, muoneni tu hivyo. Huwezi kwa mimi dada yake nilikuwa na shida tu, nimemfuata kwa roho nzuri tu. Yaani anataka kutetea Maslahi yake jamii nzima. Now tuende kwenye kundi A. Kundi A 9%, na ili kundi A sasa, Doris, ndio maana tunafanyaga educational content. Kundi A ni watu ambao wanataka kitu lakini hawajaelewa umuhimu wake, matumizi yake. Na hawa kundi A, mfano tukizungumza in terms of mavazi, utakuta amesoma shule ya kata ile ya kushika hapa sikio, akafaulu, akasoma chuo, akafaulu, akachaguliwa balozi fulani, akafanya kazi pale vizuri sana. Sasa ana hela Doris, anaambiwa na Rebecca, twende kwenye live band, Esabo ya Lodina ba, anasema sawa, anakuja. Anaenda Doris, ananunua kiatu moka, anavaa chini, alafu anaambiwa vaa pensi, anavaa pensi na chini amevaa moka, juu kavaa polo shirt nzuri tu. Alafu vyote ni quality, sio kwamba amechukua ronya ronya, akachukua vyote nje, kaagiza nje au kachukua wapi, hajui how to dress. Unamwambia hasa unavaje hiyo pensi na moka na polo shirt? This is au una shida gani? Sasa wewe kama muuza mavazi lazima useme hivi, guys, if you're going out for date, don't dress like this. If you're going out for casual outing, don't dress like this. Ukivaa kama una mwili mdogo mdogo kama Dukahuru, usivae baggy clothes, utaonekana kafupi. Ukiwa hivi anaanza kufanya, ah, kweli ndio maana mimi najiona kila siku mfupi. Wewe upare mbona uniachi? Leo nimejua bwana. Sivai tena shati kubwa. Hawa Doris wana hela kuspendi wanayo, but hawajui.
Yes.
Mtu anamwambia kwa nini nyumbani kwako usinunue vacuum au usinunue hata mashine ya kufua? Unajua mimi najua nisichoelewa Charity ni kwamba ile mashine ya kufua unavyoiweka ya, bwana unajua hivi vitu bwana, achana, nitapeleka tu dry cleaner. Sio kwamba hana milioni 1.5, milioni 2 ya kununua mashine ya kufua.
Kweli.
Anaye. Sema tu yani anakosa na kuna piping, sio pipe maji, naona usumbufu bwana. Lakini hajaelewa. Ndio maana wanasema usimwache mteja wako akae bila kuwa na ujuzi wa bidhaa yako, kwa sababu unaweza ukampoteza na anaweza kawa analipa. Kwa hiyo hawa wasaidieni elimu, wasaidieni elimu hawa kundi A. Sasa kundi B, Doris.
Ndio.
Kundi B ni high ticket customer. Hawa ndo wana tabia kama ulizonazo wewe Doris. Hey, mimi niliwahi kupataga consultation na Fatuma Dewji. Walilipa kama 700 hivi USD. One hour. Kwa mimi nachaji hela ndogo zaidi ya ile. Mimi nachaji by the time nilikuwa nachaji dola 150 sio 200 by that time. Alinipiga maswali Doris. Che, nikasema kweli. So neuroscience of marketing wanasema we can trigger people's emotion or not. So tuna hii soda tunataka to launch Shamsi. If you want to launch it, what is the traditional way of triggering the emotion ili waamini sasa kutoka kwenye soda yetu? Sasa hapo ndo utajua kama ni mkweli au sio mkweli. Hawa high end ticket customers wana majibu ya kila kitu wanachokitaka. The thing is,
Yeah. Wanataka kujua unajua unachouza.
mfano nikuulize swali, influencer marketing Doris kashafanya, content
Ndio.